TV Updates.
Naitwa Meja Jenerali Richard Mutayoba Makanzo, ni balozi wa Tanzania nchini Rwanda, ambayo makazi yangu yako Kigali. Tumealikwa kuja kuhudhuria kongamano hili la kibiashara hapa Kigoma. Sisi tukiambatana na wafanyabiashara kutoka kwenye nchi zetu ambako Rwanda, Burundi, DRC na Zambia. Mabalozi wote tumehudhuria kongamano hili, na kila balozi amekuja na wafanyabiashara nyuma yake, lakini pia pamoja na watendaji wa serikali kwa lengo moja la kuangalia namna ya kuboresha biashara ambayo tayari ipo, lakini pia na kuwakutanisha wafanyabiashara au kuweza kujuana, lakini pamoja na hayo na kuweza kujua kutoka kwa wafanyabiashara hao changamoto zipi ambazo wanazo ambazo zinakwamisha au zinaleta shida kwenye biashara hizi. Na kweli tumegundua kongamano hili ni zuri sana, kwa maana kwamba hiyo kukutana kati ya wafanyabiashara na wafanyabiashara na watendaji wa serikali kwa watendaji wa serikali inakuja sasa kufungua ukurasa mpya wa kibiashara ambao tunaona kwa historia Kigoma ndio ilikuwa habu ya biashara. Biashara ilikuwa unaona kuna reli ambayo ilikuwa inachukua mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam, mzigo unakuja kwa njia ya reli mpaka hapa Kigoma, na hapa Kigoma kuna bandari. Kwa hiyo meli zinachukua mzigo huo kwenda Congo DRC kwenye ile bandari ya Kalemi pamoja na bandari ya Uvira, na meli zingine zinachukua mzigo kwenda Burundi kupitia bandari ya Bujumbura, na mzigo mwingine ulikuwa unatokea hapo hapo Bujumbura kuelekea Rwanda. Lakini pia kwa njia ya maji meli zilikuwa zinachukua mzigo kutoka hapa Kigoma kuelekea Zambia kwenye ile bandari yao. Kwa sasa hii trend baadaye tunaona biashara ilishuka. Kwa sasa hivi ndio tunaona iko haja ya kutumia hii corridor na kufufua biashara kupitia ziwa Tanganyika ili kuweza kufikia soko kubwa la ndugu zetu ambao wako Kongo. Ufahamu kwamba sasa hivi Kongo ameingia kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na tunataka sasa wafanyabiashara wanufaike na huo ujirani, wanufaike na hiyo idadi kubwa ya wa Kongo ambao wameingia kwenye jumuiya yetu. Utaona wako zaidi ya population ya Kongo ni zaidi ya milioni 90, na mahitaji yao ni yale ambayo yanatoka kwenye nchi zetu hizi, lakini pia mahitaji yao ni yale ambayo yanakuja kutoka nchi za nje kupitia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa kutumia bandari ya Dar es Salaam tunaongeza wigo, yani reach, ili kuweza kuwafikia Wakongo, kuwafikia Zambia, kuwafikia Burundi pamoja na Rwanda. Ni kongamano zuri sana ambao tunatarajia hizi changamoto kama tutazifanyia kazi, tunaona kuna biashara kubwa sana ambayo iko hapa kwenye kupitia bandari ya Kigoma.
Florio Kanju, niko katibu mtendaji wa Ushoroba wa Kati. Ushoroba wa Kati ni taasisi ya nchi tano: Tanzania, DR Congo, Burundi, Rwanda and Uganda. Ofisi zetu ziko pale Dar es Salaam kwenye Posta House. Sisi tulikuja hapa Kigoma, tuna hii kongamano ya uwekezaji hapa Tanzania na Kigoma. Sasa sisi tunaona kwamba hii kongamano inasaidia sana kwa sababu kwetu sisi Central Corridor tunajua kusema kuna changamoto nyingi sana kwa upande wa biashara. Sasa hivi nchi zinakutana, majirani wanakutana, waongee pamoja. Lengo ni kusema watatue zile changamoto zote, waziondoe ili biashara ipate kukua.
Mimi naitwa Meja Jenerali Charles Mbuge, mkuu wa mkoa wa Kagera. Ni katika mikoa ambayo imepakana na nchi nyingi. Imepakana na Burundi, Rwanda na Uganda. Kongo ni mbali, lakini tunafanya nao biashara, tunaweza kufanya nao biashara. Kingine pia sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wameongea na uongozi wa Uganda, kuna meli inatoka pale nani, inatoka Bukoba mjini pale ya inakwenda mpaka Uganda. Kwa hiyo tumeongeza mizigo mingi na fedha zimepanda. Kwa hiyo vyote hivyo ni kukuza uchumi na kutafuta dola. Kwa hiyo katika kitu kilichosukuma zaidi kuja hapa kama kiongozi wa mkoa, kwanza ni kujifunza. Unapofika hapa hivyo unajifunza, unaona wenzako wako wapi. Kwa mfano kama wenzetu wa Kongo tukiwakaribisha pale mkoa wa Kagera, pale kuna ng'ombe wengi, wakijenga viwanda vya maziwa mtapata, vya kuchakata nyama na kujenga mtapata, kwa sababu tuna mifugo mingi sana, tuna ranch, tumebarikiwa. Kingine hata kama ukiwekesha kwenye ziwa, basi sisi Kagera tuna fursa kubwa sana.
TV.